Habari za kuta na karibu katika Habari Wikiendi. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa. Kwanza muktasari wa habari.
Nasubiri ripoti yao. Ni wetu, wananchi ni wetu, ardhi ni yetu.
Waliovamia eneo la uwanja wa ndege Mwanza kusubiri ripoti ya serikali. Wahamiaji haramu wanaswa huko Kilolo mkoani Iringa. Naam, karibu. Rais Dr. John Magufuli amewataka wananchi waliovamia na kujenga kwenye maeneo ya uwanja wa ndege wa Mwanza ambao ni jumla ya kaya 1900 kutoendeleza makazi yao hadi hapo serikali itakapotoa mwongozo wa namna ya kumaliza mgogoro huo. Rais Magufuli ametoa agizo hilo mara baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza akitokea kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika Mashariki nchini Uganda, ambapo pamoja na mambo mengine ameahidi kushughulikia changamoto za uwanja huo ikiwa ni pamoja na kujenga uzio na jengo la abiria. Innocent Alois anaarifu zaidi.
Akitokea kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki nchini Uganda, Rais Dr. John Magufuli anatua kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza na kupokelewa na burudani za vikundi vya ngoma. Kabla ya kuanza safari kuelekea nyumbani kwao Chato mkoani Geita, anapata nafasi ya kuwasabahi wafanyakazi wa uwanja wa ndege wa Mwanza, ikiwa ni pamoja na kutaka kufahamu changamoto zao.
Haya, mna changamoto gani?
Mkuu, changamoto yetu tunaomba terminal building Mwanza.
Ndio.
Terminal building tukipata na fence, basi mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Ndio.
Hatuna abiria wetu wanachangamana, wale wa nje na wa ndani wanachangamana kiasi ambacho kimataifa hairuhusiwi.
Swala la pili, Mheshimiwa Rais, ni kuzuia ndege za kwa ajili ya kubeba samaki.
Ndio.
Kwa hiyo linapunguza mapato kwa taifa.
Changamoto nyingine mkuu ambayo tunayo kwenye kiwanja ni hawa watu ambao wako kwenye eneo la kiwanja cha ndege.
Licha ya kuahidi kushughulikia changamoto hizo, Rais Dr. John Magufuli akatoa msimamo wa serikali kuhusu mgogoro wa ardhi katika eneo hilo.
Kuhusu swali la watu waliovamia uwanja, lile ni complex, kwa sababu wakazi wanaokaa mle ni zaidi ya kaya 1900.
Ndio.
Kaya 1900 kuzitoa unazipeleka wapi? Tena bahati nzuri wote wale walinipigia kura, hakuna hata mmoja aliyeninyima kura. Sasa kunipigia kwao kura na kukumpigia kura mheshimiwa hapa ndio tuwatoe. Kwa hiyo lazima tuiangalie yote kwa pamoja. Tutaangalia eneo mnalolihitaji ninyi la uwanja. Kama litakuwa eneo mlionalo ni kubwa mno kuliko eneo, tutawapunguzia ile tunawaachia wananchi nao wanakaa. Ikiwa wamevamia kwenye eneo ambalo mnatakiwa line ya uwanja wa ndege panahitajika, nalo tutaliangalia. Ila niwaombe wananchi wa maeneo hayo sasa wasiendeleze kwanza mpaka hili swala limalizike. Nilishamtuma waziri pamoja na naibu waziri, nasubiri ripoti yao. Lakini kiukweli hatuwezi serikali ya Chama cha Mapinduzi ikafikia hatua ya kuwafukuza wananchi wenye kaya zaidi ya 1900. Uwanja ni wetu, wananchi ni wetu, ardhi ni yetu.
Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Wahamiaji wasio na vibali 83 na raia mmoja wa Tanzania wamekamatwa katika kijiji cha Mbigili wilayani Kilolo mkoani Iringa wakitokea jijini Dar es Salaam wakielekea nchini Afrika Kusini kinyume cha sheria. Zuhura Zuheri kutoka Iringa anaarifu zaidi.
Hii ni lori ambayo imeweza kukamatwa ikiwa na wahamiaji 83. Hawa ni wahamiaji waliokuwa wakielekea Afrika Kusini, ambapo safari yao wamejikuta ikiishia mikononi mwa maafisa wa uhamiaji mkoa wa Iringa, na hapa wapo wanaolia ama kwa kujutia makosa yao au kwa kuwa hawajafikia malengo yao. Moja kwa moja tunaenda kuzungumza sasa na kamishna msaidizi wa jeshi la uhamiaji.
Jana majira ya saa 11 jioni, raia wema walitupa taarifa kwamba kuna hawa watu Kwa kushirikiana na ndugu zetu wa jeshi la polisi, tukaenda tukawazingira, tukawakamata, tukawalaza katika kituo cha polisi cha Lugalo. Ndio tumewaleta sasa hivi hapa kama mlivyoona wakati wanateremka. Ninaomba Watanzania wenzangu wote wenye mapenzi mema na nchi yetu tusisite kutoa taarifa ya matukio kama haya.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa uhamiaji Hope Kawawa ametoa tahadhari kwa wahamiaji na watu wanaojihusisha na biashara hiyo kwamba Iringa sio sehemu salama ya kupitisha biashara hiyo. Mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Rashidi Wibonela akaelezea madhara ya kusafirisha wahamiaji wasio na vibali.
Ni wahamiaji haramu ambao baada ya safari ndefu, joto na ugumu wa mazingira ambao wanasafiria, wanapokufa safari inakuwa imeishia hapo, kwa hiyo wanatupwa. Sasa unaweza ukawa wanakusanywa kwenye gari moja, wanaenda kutupwa sehemu maalum, au wanatupwa hovyo pasipo kufuata mpangilio wowote ule.
Kutokana na safari ndefu ya wahamiaji hao, wapo ambao hali zao sio nzuri na hivyo kulazimika kukimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa kwa ajili ya kupata matibabu. Na pale upelelezi utakapokamilika, Jumatatu watafikishwa mahakamani kwa ajili ya kuweza kusomewa kesi yao. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika imesema tayari mali za ushirika ambazo zilikuwa zinauzwa kinyemela zimerejeshwa mikononi mwa vyama husika vya ushirika. Hata hivyo, ni mali chache zimebakia ambapo wanasubiri maamuzi ya mahakama mara baada ya mtu anayedai kuwa mmiliki kuthibitisha mahakamani. Mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Titus Kamani amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa ya udhibiti wa mali za ushirika na mpango wa makusanyo na mauzo ya mazao makuu matano ya kimkakati kupitia mfumo wa ushirika. Upendo Michael anaarifu zaidi.
Dr. Titus Kamani amesema maagizo ya kurejeshwa kwa mali za vyama vya ushirika yalitolewa na Rais Dr. Magufuli wakati akihutubia wananchi katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza, ambapo aliweka bayana namna ambavyo viongozi wamekuwa wakihujumu vyama hivyo ikiwa ni pamoja na ubadhirifu wa fedha, kuuza mali bila kufuata sheria na taratibu.
Hadi sasa nafurahi kutangaza kuwa kati ya mali 8 za NCU au Nyanza, 7 tayari zimesharejeshwa na kati ya mali 2 za Shireku zote zimesharejeshwa. Mali ambayo haijarejeshwa ni jengo moja ambalo linaitwa jengo la Kauma. Yule mtu aliyejimilikisha anadai uhalali. Sasa swala hili liko mahakamani, kwa hiyo tunasubiri vyombo vya sheria, mahakama vifanye kazi yake.
Katika hatua nyingine, Dr. Titus amewataka viongozi wa vyama vya ushirika kutokujihusisha na uuzaji wa mali za vyama hivyo pasipo kuzingatia sheria, huku akibainisha kuchukuliwa kwa hatua kali dhidi ya watakaokwenda kinyume na sheria za vyama vya ushirika.
Ofisi ya mrajisi wa vyama vya ushirika imekuwa ikichukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwaondoa viongozi katika nafasi zao na kuchukua hatua zingine za kisheria.
Tume hiyo haikuacha nyuma kuweka bayana namna ambavyo wamejipanga katika kuhakikisha kuwa kilimo kinawanufaisha wananchi, ikiwa ni pamoja na kuweka mikakati katika mazao matano ya kusaidia wananchi kuzalisha kwa tija.
Katika kufanikisha utekelezaji wa maelekezo haya, serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika inawakumbusha na kuwaelekeza warajisi wanakamilisha chaguzi za viongozi wa vyama vya ushirika hadi kufikia tarehe 15 mwezi wa 3 2018.
Aidha, Dr. Kamani amevitaka vyama vyote vya ushirika nchini kuendeshwa kwa misingi ya sheria iliyounda vyama hivyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Mgodi wa dhahabu Geita GGM umepewa siku mbili kufikia Jumatatu ya wiki ijayo huo umepata mwafaka wa kutatua kero inayowakabili wananchi wanaoishi ndani ya eneo la mgodi huo kwa kuwalipa fidia ama kuwamilikisha ardhi ili waweze kufanya shughuli za kimaendeleo ambazo zimepigwa marufuku na mgodi huo. Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa madini Stanislaus Nyongo kwenye ziara yake mkoani Geita wakati akizungumza na wananchi kutoka kata nne zinazozunguka mgodi huo baada ya kuelezwa changamoto ya vumbi kali na nyumba zao kupasuka kwa sababu ya milipuko itokanayo na ulipuaji wa miamba ya mawe ya dhahabu. Habari kamili na Esther Sumira kutoka Geita.
Naibu Waziri wa Madini amesema jambo hilo halikubaliki kwa sasa. Ni muda mrefu wananchi hao wamekosa huduma za kijamii kama vile afya, elimu, maji, umeme na barabara kwa sababu ya serikali haiwezi kupeleka huduma hizo ndani ya leseni ya mwekezaji.
Ninachokisema, sitoi siku 14 kuanzia Jumatatu, ile timu ambayo imefanya evaluation kwa kushirikiana na timu ya serikali Mkae chini, na nashukuru ile GM ameshanikubalia mwalipe watu fidia ya maeneo ya nyumba zilizobomoka.
Katika taarifa ya wananchi iliyosomwa kwa naibu waziri wa madini juu ya kero zinazosababishwa na GGM, wamesema viongozi mbalimbali ngazi ya taifa hadi wilaya wamewatembelea na kuahidi kutatua kero hiyo, lakini hadi sasa haijapatiwa ufumbuzi.
Kukosa huduma za jamii kutoka serikalini, mfano maji, umeme, barabara na kunyimwa haki ya hatimiliki za ardhi na viwanja, kwa kuwa tuko kwenye eneo la leseni ya mgodi wa Geita Gold Mine GGM.
Siku moja walikuweko viongozi wa serikali, viongozi wa GGM walikuwa humu ndani. Bahati mbaya wakapiga kule ikatikisika, wote walikuwa wanataka kukimbia kutoka nje. Nikawauliza nini ambacho kinawakimbiza, kwa sababu mimi kila siku ndio maisha ninayoishi.
Ongozwa na mamlaka za serikali hapa Geita, tunaweza tukakaa chini na kupitia haya maeneo yote ambayo yana mgogoro, tukaja na suluhisho ambalo sio tu linatizama fidia peke yake.
Naibu waziri yupo mkoani Geita katika ziara maalum ya kutekeleza majukumu yake ya kutatua kero zinazowakabili wananchi ikiwemo migogoro ya wananchi na wawekezaji wa sekta ya madini. Esther Sumira, Azam News, Geita.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka mabalozi watumie mbinu za kidiplomasia kuvutia wawekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo ya utalii na kutafuta masoko ya bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Ametoa rai hiyo leo nyumbani kwake jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na balozi wa Tanzania nchini Sweden Daktari Wilbrod Slaa na balozi Muhidin Ali Mboeto anayewakilisha Tanzania nchini Nigeria. Waziri Mkuu amesema Tanzania ina vivutio vingi vya utalii kama uwepo wa fukwe za bahari kuanzia Tanga hadi Mtwara, maziwa, mito na mbuga za wanyama. Hivyo ni vema wakajielekeza katika kuvutia wawekezaji kwenye sekta hiyo ili taifa lipate watalii wengi. Amesema mbali na kutangaza sekta ya utalii, pia watafute wawekezaji kwa ajili ya kuwekeza kwenye sekta ya madini, viwanda na kutafuta masoko ili wafanyabiashara na wakulima wa Tanzania waweze kuuza bidhaa zao nje ya nchi.
Kwa maslahi ya nchi lazima mkayasimamie. Sisi serikali ya awamu ya tano na serikali zilizotangulia zote zilikuwa zinalenga kuimarisha uchumi wa ndani, kuimarisha sekta za kibiashara, na sasa wajibu huo bado upo. Tunayo malengo ya kuimarisha sekta zetu za kibiashara ili kupata uchumi, na uchumi sasa unabadilika kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia. Kwa na nyie sasa mtakwenda mtajifunza mbinu mbalimbali wanazozipitia, wanazozitumia ili kuboresha uchumi wao. Kila ambacho wametuzidi, sasa sisi kazi yetu ni kuiga na kuja kuimplement hapa kwetu.
Waziri Mkuu pia amewataka mabalozi hao wakawatambue na kuwaunganisha Watanzania waishio kwenye nchi wanazoziwakilisha ili nao washiriki kwenye ujenzi wa uchumi wa viwanda na wawasisitize wafuate sheria za nchi wanazoishi, lakini pia wakumbuke nyumbani. Waziri Mkuu amewasisitiza mabalozi hao kwenda kupunguza gharama za uendeshaji wa balozi kwa kuzuia matumizi katika mambo yasiyo ya lazima. Bado angali nami katika Habari Wikiendi, lakini kwa sasa tuende mapumziko mafupi. Na munaendelea kuangalia Habari Wikiendi na sasa ni wasaa wa makala ya Nyenzo.
Wiki hii Venezuela imekuwa nchi ya kwanza duniani kuzindua sarafu yake ya dijitali, yani Bitcoin, hatua inayotajwa kwamba itaongeza msukumo mkubwa katika uchumi wake ulioelemewa na uhaba wa fedha na vikwazo vya kiuchumi. Rais Nicolas Maduro akizindua sarafu hiyo iliyopewa jina la Petro katika sherehe zilizorushwa kupitia televisheni ya taifa, ameeleza kuwa ni idhini rasmi sasa zianze kutumika kwa wananchi wake.
Nimeagiza petro milioni 100 ziingie kwenye mzunguko. Kila petro ina thamani ya kima cha chini ikilinganishwa na bei ya mafuta ya Venezuela. Bei ya mafuta leo ilikuwa dola 58. Kwa hiyo petro inaanza kwa misingi hiyo. Hii ndiyo sarafu ya digitali pekee duniani inayopata nguvu kupitia maliasili.
Bitcoin kama zinavyoitwa ni sarafu za dijitali ambazo zimekuwa zikitumika kwa kiasi kikubwa katika biashara mitandaoni pasipo mtu kushika sarafu halisi mkononi au kutumia kadi ya benki.
Hata hivyo, maafisa wanasema sarafu ya Petro inapewa nguvu na hazina ya mafuta ghafi ya Venezuela ambayo ni kubwa kuliko zote duniani. Ingawa serikali yenyewe haijatoa maelezo zaidi, dhamana itasimamiwa vipi.
Baada ya kuuza sarafu zenye thamani ya dola milioni 735 ndani ya saa 20, ni dalili kuwa tunaenda vizuri. Tumeanza vizuri na inabidi wa Venezuela watambue na dunia itambue kwamba tumesaini mikataba miwili ili kuwezesha Petro isambazwe kupitia mifumo ya kisasa zaidi ya kiteknolojia duniani. Kwanza, Petro itatumia mfumo wa NEM. Huu ndio wa kisasa zaidi katika usambazaji wa sarafu za digitali.
Maduro anayeendesha siasa za kijamaa mwaka jana alitangaza kwamba serikali yake itaanzisha sarafu ya dijitali kukabiliana na vikwazo vya Marekani vinavyokwamisha Venezuela kiuchumi. Kando na hilo, bado hata baadhi ya wawekezaji na wachumi wanahisi maelezo kamili hayajatolewa kuwaondolea watu hofu ya kupoteza fedha zao.
El gobierno venezolano con la emisión del petro trata de lograr dos objetivos.
Lakini endapo itaungwa mkono kikamilifu, ninachovutiwa nacho kama mwekezaji ni kuona faida kwa vitendo, kuona kama watu wanafanya biashara itakayoleta faida.
Uno, levantar algo de capital, porque esta oferta inicial o esta preventa más que oferta inicial, el pago es exclusivamente en divisas, puede ser dólares, euros, cualquier otro tipo de divisas
Maana yangu ni kwamba kama nina petro, kuna utaratibu gani wa kubadili nikapata kitu halisi badala ya mfumo wa dijitali? Hili halijafafanuliwa vizuri.
u otras criptomonedas que también están siendo aceptadas como parte de pago.
Mwishowe kuna ahadi inatolewa, na kwamba ni ahadi ya vitendo, basi italeta kuaminiana.
Y el otro gran objetivo que busca el gobierno nacional, el gobierno venezolano, es que una vez que sea medianamente aceptado el petro,
Inabidi niamini kwamba utatekeleza ahadi uliyotoa na utatoa na kunipatia pipa la mafuta.
Kimsingi, endapo sarafu zote zitauzwa na kununuliwa na wawekezaji, ina maana kuwa mabilioni ya dola yatakuwa yameingia na serikali itashusha pumzi japo kidogo kutokana na kukabiliwa na uhaba wa fedha kwa muda mrefu, huku mfumuko wa bei ukitishia amani na utulivu. Serikali ya nchi hiyo imeahidi kuwa sarafu hizo zitatumika pia hata katika shughuli rasmi kama kulipa kodi na huduma nyingine za umma. Kutoka makala ya Nyenzo, naitwa Hassan Mhelela.
Naam, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema jamii inapaswa kujifunza na kutumia lugha za alama ili waweze kusaidia watu wenye ulemavu katika kupata haki zao za msingi. Akifungua kongamano la lugha ya alama kwa wadau mbalimbali visiwani Zanzibar, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid amesema iwapo sekta mbalimbali zitatumia lugha za alama zitaweza kuwarahisishia watu wenye ulemavu wa kusikia kuzitumia fursa wanazozipata kirahisi ikiwemo za ajira. Naima Haji anaarifu zaidi.
Ni kongamano la watu wenye ulemavu wa kusikia ambalo linashajiisha jamii ili kuhakikisha zinatumika lugha za alama kwa ajili ya kupata fursa kwa watu hawa wenye ulemavu wa kusikia.
Njia mbalimbali kuhakikisha lugha ya alama inaenea katika visiwa vyetu vya Zanzibar na pia kuhakikisha kuwa inatumika katika sehemu mbalimbali hapa nchini.
Sekta ya afya ni sekta muhimu katika jamii. Hapa tunaye mdau wa sekta ya afya ambaye amejifunza lugha ya alama, anatuelezea namna gani anaweza kuhakikisha watu wenye ulemavu wa kusikia wanapata haki zao katika sekta hii.
Alama mguso kwa wale ambao wasiona, natumia kumgusa ili kujua kama ana tatizo gani au ana nini gani, na yeye atakueleza kama ana tatizo gani kwa kutumia lugha ya alama mguso.
Na lugha ya alama sio kuwa wanaotakiwa kujifunza viziwi tu, lakini hata sisi watu wa kawaida pia tunatakiwa kujifunza hii lugha ya alama.
Kama tumezoea kujenga magorofa, si mbaya kujenga gorofa, lakini tufikirie kuna wenzetu ambao ni walemavu na sisi wenyewe ni walemavu watarajiwa. Kwa hiyo tuweke miundombinu rafiki.
Pamoja na mambo mengine, wadau hawa wa sekta mbalimbali wameweza kutoa maoni yao na kushauri walimu ambao wanatoa elimu ya mjumuisho na kuweza kujifunza zaidi ili kupata taaluma ya elimu ya lugha ya alama ili kuweza kutoa elimu kwa watu hawa wenye ulemavu wa usikivu. Naima Haji, Azam News.
Ujambo na karibu katika utabiri wa hali hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim. Mvua zinatarajiwa kuanza hivi karibuni.
Wakazi wa mabondeni waangalie kwa namna gani wanaweza kuepuka madhara ambayo yanaweza kusababishwa na mvua hizi ambazo zinatarajiwa kunyesha hivi karibuni. Usiku huu matarajio yetu ni kwamba maeneo mengi ya nchi yatakuwa na hali ya ukavu, isipokuwa tu maeneo haya ya Ziwa Victoria tunatarajiwa kuona hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tukitarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo. Hali kadhalika mji wa Sumbawanga tukitarajia kuwa na hali hiyo hiyo. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini magharibi, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini magharibi. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bughudha kwa wasafiri na hali kadhalika wavuvi. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, isipokuwa jiji la Dar es Salaam patakuwa na hali ya ujoto fulani hivi kutokana na nyuzi joto 35 zikitarajiwa. Unashauriwa kunywa maji kwa wingi ili walau kuimarisha mwili wako kutokana na hali hiyo ya ujoto. Hali ya ukavu vile vile ikitarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Maeneo yote haya patakuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, isipokuwa mkoa wa Kilimanjaro patakuwa na hali ya ujoto fulani hivi, nyuzi joto 36 zikitarajiwa. Hali kadhalika wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro wanashauriwa kunywa maji kwa sana tu ili walau kujiimarisha viungo vyao na miili yao kutokana na hali hiyo ya ujoto joto. Ukanda wote wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi virefu vya jua. Hali hii vile vile tukitarajia magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma na maeneo mengine, hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua katika maeneo yote haya. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma, pataendelea kuwa na hali ya ukavu katika maeneo yote hayo. Hali kadhalika pale Morogoro tukitarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu katika maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Hali kadhalika maeneo hayo tukitarajia kuwa na hali ya ubaridi baridi fulani hivi. Mtwara Kuchele na pale katika mji wa Lindi tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua katika maeneo yote haya. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, alamsiki. Hadi wakati mwingine tena, asante.
Utabiri wa hali ya hewa unakamilishia habari wikendi kwa usiku wa leo. Na kabla tukamilisha habari hii, basi nikukumbushe miongoni mwa taarifa ambazo nimekuwa nazo usiku huu.
Nasubiri ripoti yao. Ni wetu, wananchi ni wetu, ardhi ni yetu.
Hatma ya waliovamia eneo la uwanja wa ndege Mwanza kusubiri ripoti ikabidhiwe kwa rais. Zaidi ya wahamiaji haramu 80 wanaswa Kilolo mkoani Iringa. Mshike mshike viwanjani na kujia mara tu baada ya taarifa hii ya habari. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa kwa niaba ya timu nzima na kushukuru kwa kuwa nasi. Endelea kuangalia Azam 2.